Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka na mbunge wa jimbo la Tarime Nyambari Nyangwine wameshindwa katika uchaguzi wa kura za maoni katika nafasi za ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika majimbo ya Tarime mjini na Tarime vijijini. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa uchaguzi huo Mathias Lugola amesema katika jimbo la Tarime mjini lililokuwa na wagombea sita, Gaudensia Kabaka amepata kura 2411 huku mshindi Michael Kembaki akipata kura 3908. Katika jimbo la Tarime vijijini, mbunge anayemaliza muda wake Nyambari Nyangwine ameambulia nafasi ya tatu kwa kupata kura 2715 huku mkuu wa wilaya ya Arusha Christopher Kangoye akipata kura 15928.
Ndugu Nyambari Maliba Nyangwine kura 2715. Ndugu John Kimunta Matiko kura 12205. Ndugu Christopher R. Kangoye kura 15928.
Baada ya matokeo hayo, baadhi ya wagombea wakakubaliana na matokeo na kuahidi kuvunja makundi yaliyokuwepo, jambo ambalo kabla ya kutangazwa kwa matokeo hayo Nyangwine alikutana na wanahabari na kuyakataa matokeo.
Mimi naomba niungane na wenzangu waliotangulia tuliokuwa watoto wa tauni hapa kuwashukuru sana wapiga kura wetu ambao kwa kweli kwa moyo wa dhati mlinipatia kura.
Na iwapo vikao vya chama vitakuwa vimeniidhinisha kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi, nitashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunatatua kero ambazo zinatukabili watu wa Tarime.
Endapo nitateuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na wana CCM pamoja na wanatarime wa jimbo la Tarime wakakubali kwamba mimi niwe mbunge wao, cha kwanza ambacho nawaahidi, sitawaangusha katika matarajio yao.
Wa uchaguzi katika majimbo haya mawili ya Tarime, Tarime mjini na Tarime, au kuendeshwa katika misingi ya haki. Kwa msingi kwamba kwanza tulipoanza kampeni kulikuwepo kampeni chafu chafuana za watu kusema maneno ya ovyo dhidi ya mbunge ambaye ndiye mimi nilikuwa namaliza muda wangu. Lakini la pili kilichotokea, kuna njama zilisukwa hasa hasa zikihusisha viongozi wa chama.
Mapema akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa CCM wilaya Tarime Rashid Bugomba amewaomba wagombea na wanachama wa CCM kuvunja makundi na kubaki na umoja.